Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Hali si hali inazidi kuwa tete katika taifa la Tanzania baada ya pendekezo lingine kutolewa rasmi kwamba uchaguzi mpya uweze kufanyika ama kurudiwa katika taifa la Tanzania ndani ya miezi mitatu, ukipenda siku 90 kuanzia sasa. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani nani amependekeza uamuzi wa uchaguzi kurudiwa ndani ya siku 90 katika taifa la Tanzania, na je, kuna uwezekano, na haya yote yanamaanisha nini? Nitakufahamisha katika kanda hii. Kulingana na ripoti zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, ni wazi kwamba kulingana na vile tumeweza kupokezwa habari ni kwamba Mpina amesema uchaguzi unatakiwa kurudiwa ndani ya siku 90. Mpina ni mwanasiasa yule ambaye alikuwa miongoni mwa wale ambao wangewania kiti cha urais katika taifa la Tanzania katika uchaguzi uliokamilika wa tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka huu 2025, lakini akazuiliwa kuwania kiti cha urais pamoja na Tundu Lissu. Kabla ni zame kwa undani, shukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya ufahamisho kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, sambaza hii link kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuende kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna ujumbe ambao Mpina ameweza kuwasilisha na yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania. Naomba kusoma ujumbe huo. Aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, Luhaga Mpina ameibuka na kutoa tuhuma dhidi ya serikali, vyombo vya dola na taasisi za uchaguzi, akidai kuwapo kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, mauaji na uonevu uliodaiwa kutokea wakati wa uchaguzi wa maandamano yaliyofuatia. Kulingana na Mpina huyu, anasema ya kwamba kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu kabla ya uchaguzi wa tarehe 29, wakati wa uchaguzi huo na baada ya uchaguzi huo. Anadai kwamba kuna wengi ambao waliweza kukandamizwa, kunyimwa uhuru wao wa kujieleza, mauaji yaliweza kushuhudiwa. Ndiyo maana amewasilisha ujumbe kwa tume ya uchaguzi na taasisi zote, hata serikali, kwamba serikali chini ya vyombo vya dola, akisema ya kwamba ukiukaji huo ulikuwa mbaya zaidi. Ndio maana amekemea mauaji na kukandamizwa wa haki za kibinadamu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Mpina amesema matukio ya vurugu na vifo vya raia vinavyodaiwa kutokea siku ya uchaguzi haviwezi kufumbiwa macho. Yaani wanasema ya kwamba, ama Mpina anasema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, hakuna kivyovyote vile watu wanaweza kusahau yale ambayo yalishuhudiwa Tanzania, yakiwemo mauaji ya kiholela kulingana na yeye, sio kulingana na mimi. Vile amesema hakuna yule ambaye anaenda kufunga macho ili tuendelee, ila tu uwazi na haki itendeke kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Katika hatua nyingine, Mpina ameishukuru jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu na vyombo vya habari vya kimataifa kwa kulaani kile alichokiita ukiukaji wa haki za binadamu, huku akipongeza balozi 17 zilizotoa taarifa zao kuhusu matukio hayo. Mpina sasa anasema ya kwamba haki za kibinadamu ndio ziliweza kukiukwa, lakini ameshukuru mataifa 17 yale ambayo yanatoka eneo la magharibi yaliweza kupendekeza kwamba miili yote ya wafu iweze kukabidhiwa familia husika. Yaani serikali ya Samia Suluhu Hassan ijaribu kuhakikisha hayo yote yametimia. Niliweza kufanya uchanganuzi ambao mabalozi 17 waliweza kupendekeza wala ambao wamezuiliwa kwa mahakama mbalimbali ama jela waweze kuachiliwa, na wale ambao waliweza kuangamia miili yao haijulikani ilipo iweze kuachiliwa mara moja. Sasa Mpina anaunga mkono hayo na kuunga mkono vyombo vya habari vya kimataifa kwa kufichua siri kwa kile ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania, huku akiunga mkono Umoja wa Mataifa na hata Marekani kuingilia kati swala hili nzito ambalo linaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Katika mapendekezo yake, Mpina ameitaka serikali kuchukua hatua kadhaa ikiwemo kufuta uchaguzi ndani ya siku 90 na kurudia uchaguzi upya, kuwajibisha viongozi wa juu akiwemo rais, waziri mkuu na makamu wa rais, kuundwa kwa tume mpya huru ya uchaguzi. Yaani anasema ya kwamba imefika wakati tume mpya huru ya uchaguzi iweze kuteuliwa, sio wala ambao makamishina wako kwa ofisi kama makamishina wa tume ya uchaguzi Tanzania. No, anapendekeza kwamba tume mpya iundwe na waweze kuwa na uchaguzi mpya ndani ya siku 90 kuanzia sasa. Ametuma ujumbe kwa Rais Samia Suluhu Hassan, naibu wake Nchimbi na waziri mkuu waweze kukubali kwamba uchaguzi unastahili kurudiwa katika taifa la Tanzania ndani ya siku 90 ili kuleta uwazi kwa wananchi wa Tanzania. Kuitishwa kwa kikao cha dharura cha EAC, SADC na AU, kuvunjwa kwa tume ya uchaguzi iliyoanzishwa na serikali kwa madai kwamba haina uhalali wala imani ya wananchi. Ikumbuke kwamba kuna mashirika mbalimbali. SADC ilikuwa mojawapo ya mashirika yale, EAC, Umoja wa Mataifa walikuwa pale kama waangalizi wa uchaguzi uliokamilika. Baadaye wakatoa taarifa kwamba uchaguzi haukuwa wa uhuru, uwazi na haki, wakafutilia mbali uchaguzi uliofanyika Tanzania. Ndio maana anasema ya kwamba hamna yeyote ambaye anaweza kuamini tume ile ambayo ipo ya uchaguzi. Hakuna yule ambaye anaweza kuamini viongozi wale ambao walichaguliwa, iwe rais, iwe ni wabunge, iwe ni madiwani, ila tu uchaguzi uweze kurudiwa katika taifa la Tanzania. Ndio maana Mpina huyu wa ACT Wazalendo anasema ya kwamba uchaguzi uweze kurudiwa katika taifa la Tanzania. Ni jambo ambalo limeweza kupendekezwa na wengi, lakini sisi ni kusubiri tuone majibu ni yapi ili tuyatangaze rasmi hewani. Kabla ya kutamatisha hii kanda, naomba kuuliza swali. Kuna uwezekano uchaguzi kurudiwa katika taifa la Tanzania baada ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa na kuingia afisini licha ya kulaumiwa na mataifa mengi katika ulimwengu huu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kueleza mwendelezo wa matukio yale ambayo yanashuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing. Let's meet in the next video. Bye bye.